Naam, na kulichambua jambo hili tumemleta hapa mtaalam mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Bravious Kahyoza ili atueleweshe vizuri kwa nini hali imetokea hivi. Kahyoza, karibu. Na ni kwa nini takriban robo tatu nzima ya halmashauri zimeshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji mapato?
Asante sana Baron.
Na haya malengo ni yale ambayo walijiwekea wenyewe.
Nadhani zipo sababu kadhaa ambazo zinaweza kuwa zinasababisha hili, lakini nadhani kubwa sana kuliko yote ambalo tunapaswa kuwa tunaliangalia ni jinsi tunavyo manage uchumi wetu, yani management ya uchumi. Kwa sababu ukiangalia majukumu makubwa matatu ya serikali ya kuimarisha uchumi, tunasema stabilization ya uchumi. Sehemu ya pili ni ya kupeleka au kupunguza distribution ya mapato. Tunatumia njia za kodi ili kuona nani asipate zaidi ya mwingine. Na sehemu ya tatu ni ya resource allocation, tunapeleka nini katika kila sehemu. Sasa ukijaribu kuangalia jukumu hili ni kwamba serikali nadhani kwa sehemu kubwa sana imekuwa kadri miaka inavyokwenda ikipunguza nguvu za serikali za mitaa kukusanya yale mapato ambayo yanapaswa kuyapata, na zikiwa na majukumu mengi ya kutekeleza. Na kwa bahati mbaya ni kwamba tunaliangalia hivi sasa, lakini limekuwa likiendelea. Nitakwambia Baron, mwaka 2005 kwa mfano REPOA walifanya utafiti wa kuhusu local government, waliita local government and fiscal autonomy, yani serikali za mitaa na uwezo wake wa kukusanya mapato. Kwa mfano ukiangalia halmashauri iliyoongoza ambayo tunazungumzia leo, Ilala imeongoza, utajaribu kuangalia mapato yake yalikuwa yamepungua kwa maana ya ukusanyaji kutoka asilimia 64 mwaka 2002 mpaka asilimia 45. Na kwa ujumla kwa wilaya sita walizozichukua walikuta kuna upungufu wa asilimia 8. Kwa hiyo hili sio tatizo ambalo linaanza hivi sasa, limekuwa likitokea kwa muda. Kwa hiyo zina majukumu ambazo zinapaswa kutekeleza, lakini vyanzo vyake vya mapato vinakuwa ni vidogo. Kama inatokea vile, mzunguko wa kiuchumi wa shughuli zenyewe katika halmashauri zenyewe hauwezi kwa kweli kufikiwa. Tunasema kitu hiki kwa kitaalamu tunasema ni fiscal equivalence, yani majukumu na makusanyo vinapaswa kuwa vinaendana. Sasa hiki sio kitu kinachotokea kwenye halmashauri nyingi.
Kumekuwa na hisia serikali ya awamu ya tano ilivyoingia iliondoa baadhi ya mapato kutoka kwenye halmashauri na kwenda moja kwa moja kwenda serikali kuu. Hili haliwezi kuwa kigezo mojawapo cha kupunguza mapato kwenye hizi halmashauri
Bila shaka kwamba ni moja ya sababu ambazo zinasababisha hili, na kama hili linaendelea kutokea kutakuwepo na hatari kubwa huko mbele tunakokwenda, kwa sababu jaribu kwa mfano tuchukue sekta ya afya kwa mfano mdogo tu. Sekta ya afya kama ilivyo, utakuta halmashauri zenyewe zina uwezo tu wa kugharimia asilimia 15, asilimia 30 inatokana na mifuko ya wananchi. Lazima watu hao wawe na uwezo katika kwa maana ya vipato wanaweza kuwa wavitumia ili halmashauri ziweze kukusanya kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sehemu ya pili ambayo unapaswa kuangalia katika mtazamo huu ni kwamba ukijaribu kuangalia makusanyo yetu, tukichukua miaka 10 iliyopita, Baron, makusanyo ya ndani ya nchi asilimia 5 peke yake ndio zinatoka katika serikali za mitaa. Asilimia 20 zinapaswa kuwa zinatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo zinakusanya asilimia 5 peke yake, lakini zinahitajika kutimiza majukumu yake kwa asilimia 20. Kinachobaki ambacho tunasema ni gap, ni fiscal transfer, zinapaswa kutoka halmashauri, kutoka serikali kuu kwenda kule chini.
kwenda halmashauri.
Lakini hizi pesa zimekuwa haziendi. Na kama haziendi kwa kiwango kikubwa ni kwamba uchochezi, yani kuchochea shughuli za kiuchumi na kijamii ili ziweze kuwa na nguvu za halmashauri kuweza kukusanya inakuwa ni tatizo. Lakini kubwa sana la pili, la tatu katika sehemu hiyo ni kwamba halmashauri hizi hazifanani na hazilingani kwa maana rasilimali zilizonazo na vipato zilivyo navyo.
Pamoja na hayo, inaelezwa kwamba, na ndio utaratibu, halmashauri zote hizi zilijipangia zenyewe malengo. Ni vigezo gani vinatumika kutengeneza malengo haya
Nadhani ukijaribu kuangalia kwenye kwanza ni jambo zuri sana kwa utaratibu huo waziri ambao wanakuja nao, na amesema kwamba mwakani watapima si tu makusanyo, lakini wajaribu kupima umefanya nini. Ni jambo zuri. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye vigezo ambavyo vinatumika kupima mambo haya, utakuta kwamba haviwezi kuwa na uwiano ambao unalingana lingana. Kwa mfano, mmoja unaangalia ni kwa kiwango gani una rasilimali zilizoko katika eneo lako unaweza kukusanya. Najaribu kuangalia mfano. Ukijaribu kwa ujumla, kwa maana ya asilimia, Geita inaongoza. Lakini kwa maana ya pato ghafi ambalo nilikuwa nalitaja, Ilala ndio inaongoza bilioni 44. Hapa inakwambia nini? Unarudi kule kule, ukijaribu kuangalia uchumi wetu, Dar es Salaam peke yake kama mkoa ambao hauko kwenye ile mikoa ambayo tunasema inafanya vizuri, unachangia asilimia 80 ya makusanyo yote ya nchi yetu, inachangia asilimia 40 ya pato ghafi la nchi.
ya nchi nzima?
Utakapokwenda kwenye ukokotozi wa asilimia ambazo zinatajwa kwamba unakusanya yale, utakuta Geita inaongoza. Kwa hapa unagundua kwamba lipo tatizo la msingi la kwa mfano vigezo ambavyo unavitumia kuhakikisha kwamba unazipima hizi, lakini kubwa sana ni kuangalia ni jinsi gani rasilimali zilizo katika maeneo husika, vyanzo vya mapato vilivyo katika eneo husika dhidi ya majukumu ambayo yanapaswa kuwa yanatekelezeka.
Nakushukuru sana, asante.
Asante sana Baron.
Ni mchambuzi huyo wa masuala ya uchumi Bravious Kahyoza ambaye ametufafanulia swala hili la uchambuzi wa masuala ya halmashauri na kuporomoka kwa mapato yake.